Vyema tuweze kuwa pamoja na tuweze kuwa na somo la asubuhi ya leo ikiwa ni Sabato njema. Na kama vile mnaona katika ubao wetu, tutakuwa na somo ambalo linatoka katika kitabu cha Ufunuo na ni Ufunuo 7. Tutaangalia mambo machache ambayo Mungu aliweza kumwelekeza mtume ama mjumbe Yohana wa Patmo kupitia mkono wa malaika, akampatia ujumbe ambao unahusu ulimwengu, na ni ujumbe ambao tunafaa kufahamu sisi hasa Waadventista wa Sabato ambao tunamngojea Yesu anaporudi mara ya pili atupeleka katika mji wa mbinguni. Na kama kabla hatujafungua neno la Mungu, ningetaka tuweze kunyenyekea, tuweze kupata ombi kwa ajili ya kuanza somo letu. Baba wetu, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakusifu, tunakushukuru, tunasema ni asanti kwa wakati mwema ambao umetupea. Neema ya mbingu ikakuwa nyingi zaidi mpaka ukaona ni vyema tuweze kuwa hai Sabato ya leo ambao ni siku mpya, haijawahi onekana na hatujawahi ona ama haijawahi ona na mwanadamu mwingine. Tuongoze katika somo la wakati huu, katika jina la Yesu tuweze kufahamu ujumbe ambao umeweza kupeana katika kitabu cha Ufunuo 7, na mwisho wa mambo yote jina lako liweze kutukuzwa. Wasikilizaji wote ambao wanatazama habari katika mtandao huu, zidi pia wao kuwaelekeza na uzidi kuwaongeza, ili Yesu uzidi kuandaa ulimwengu wote kwa ajili ya kuja kwako mara ya pili. Ndilo ombi letu Sabato njema ya leo, katika jina la Yesu tunaomba pamoja na kuamini.
Amen.
Ningetaka tuweze kuanzia na mstari ambao katika kitabu kimoja hapa, na tusikie vile ambavyo maandiko matakatifu yanatushauri. Na tunaambiwa hivi: a spirit of Phariseeism has been coming in upon the people who claim to believe the truth for these last days. Ya kwamba roho ambayo ilikuwa na Mafarisayo imezidi kutoka wakati hadi wakati kuonekana katika kikundi kile ambacho kinajidai kinaamini ule ambao unaitwa ni ukweli. They are self-sufficient. Hawa ni watu ambao wanajiamini, wametosheka na kile ambacho wako nacho. Mafarisayo ni watu ambao walikuwa wanajiamini sana, wana ujumbe wa ukweli, wanamfahamu Mungu wa kweli, wanajua sheria sana. Tunaambiwa hii roho ya kujiinua, hii roho ya kiburi imezidi kuja katika watu wa Mungu ambao wanajiita wako na ukweli. Hawa ni akina nani? Ni Waadventista wa Sabato ambao kwa muda mrefu wamejidai wako na ukweli. Tunazidi kuambiwa they have said we have the truth. Wamesema kila wakati tuko na ukweli. There is no more light for the people of God. Na wanasema ya kwamba yale ambayo yote tunafaa kufahamu kama nuru yote yamefunuliwa kwa watu wa Mungu. Lakini tunazidi kuambiwa but we are not safe when we take a position that we will not accept anything else than that upon which we have settled as truth. Na tunaambiwa ya kwamba hatutakuwa katika hali salama tutakapochukua msimamo wa kusema ya kwamba tuko na kile chote ambacho kinaitwa ukweli. Kuna wanadamu katika ulimwengu wa leo wanasema matengenezo iliweza kufika mwisho. Kuna wanadamu wanasema ujumbe wa kweli wote uliweza kufunuliwa since 1844. Na wanasema tunajenga katika 1844. Ni kweli tunajenga katika msingi wa 1844. Lakini Mungu anasema light is progressive na anazidi kuongezea nuru. Na ndio tunazidi kuambiwa ya kwamba we should take the Bible. Tunafaa kuchukua Biblia and investigate it closely for ourselves. Kile ambacho kinaangamiza ulimwengu siku ya leo ni kwa sababu wanadamu wanategemea wanadamu wengine. Washiriki wamepatia pastors akili zao, wamewaamini na kila kitu na chochote ambacho mhudumu anapozungumza katika madhabahu wanaamini ndio ukweli. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hatufai kutegemea mtu yeyote. Tunafaa kutegemea neno la Mungu ambalo ni Biblia, na tuamini ya kwamba ukweli ambao Mungu anataka tufahamu katika maandiko matakatifu. Baada ya kusoma hili somo Sabato ya leo, Unafaa uende ukajichunguzie wewe mwenyewe, uone kama kile ambacho nimeweza kufundisha ni ukweli. Tusiwe watu ambao wanategemea wachungaji. Wewe kanisani unakuja unaketi hadi sabato hiyo ingine ndio utafungua Biblia yako. Hii ni spirit ambayo imeangamiza ulimwengu, na tunafaa tuikemee ile roho kama vile tunavyoshauriwa na maandiko, tuweze kuchunguza Biblia and investigate closely for ourselves. We should dig in the mind of God's words for the truth. Na kila mmoja wetu anafaa kuwa na muda wa kuweza kuchunguza neno la Mungu, na ndio maandiko yanatuambia kwamba light is shown for the righteous and gladness for the upright in the heart. Na yule ambaye achunguzi maandiko tunaambiwa ya kwamba yeye hataweza kuwa na nuru isipokuwa ile ambayo anajidai ako nayo. Na yule ambaye tumeona anajidai ako na nuru ya kutosha ni watu ambao wanaitwa Mafarisayo. Katika ulimwengu ambao tunaishi kuna Mafarisayo wengi, na ndio sababu Yesu akasema katika kitabu cha Mathayo 5:20, except your righteousness exceed the righteousness of scribes and Pharisees, you shall never inherit the kingdom of heaven. Na Yesu anasema ya kwamba isipokuwa haki yenu iweze kusindi haki ile ambayo walikuwa nayo Masadukayo na Mafarisayo, hamtaweza kuurithi ufalme wa mbinguni. Na kwa hivyo tumeweza kuona roho ya Mafarisayo ni kujiamini, wako na nuru yote, na tunafaa kukemea roho ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Na ndio sababu maandiko unaposoma katika kitabu cha Ufunuo, Yohana alipokuwa anapewa haya maandiko, yule ambaye alikuwa anampea ni mjumbe wa Yesu. Tunaambiwa ya kwamba alimwambia ya kwamba maneno haya ni ya kweli na hakika, na tazama, amebarikiwa yule ambaye atuzaye maneno yaliyo katika kitabu hiki na unabii huu. Na kwa hivyo tunafaa tuingie katika maandiko haya ambayo maandiko tunaambiwa ni ya ukweli na ya hakika. Bwana Yesu asifiwe. Na unaposoma tena katika kitabu cha Petro wa pili 1:19 tunaambiwa ya kwamba we have also a more sure word of prophecy, whereon you do well that you keep heed, you take heed as unto a light that shines in a dark place until the day dawns and the day star rises in your heart. Petro wa pili 1:19 tunaambiwa ya kwamba mnalo lile neno la unabii ambalo mkilitazama imara linakaa kama nyota ing'aayo, kama nyota ya asubuhi ing'aayo, hadi kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Nyota ya asubuhi ambayo tunaambiwa inakuja kushuka mioyoni mwetu ni nini? Kawaida kama vile tunafahamu, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari ni ule wa 16, tunaambiwa nyota ya asubuhi ambayo unabii unatuelekeza kwayo ni Yesu Kristo. Na tunaambiwa hivi 22:16, kitabu ni kile cha Ufunuo, tunaambiwa hivi Ufunuo 22:16, I Jesus have sent my angel to testify unto you these things in the churches. Ili kanisa la Mikinduri likiwa ni baadhi ya kanisa ambalo malaika aliweza kutumwa. Amen.
Amen.
Tunaambiwa ya kwamba I am the root and the offspring of David and the bright and the morning star. Yesu anasema yeye ndiye shina la Daudi na yeye ndiye nyota ing'aayo ya asubuhi. Na unabii unatuelekeza katika hii nyota ya asubuhi. Chochote ambacho tunaenda kuchunguza katika Biblia kama vile tumeambiwa, inafaa kutuelekeza towards the day star, ama kukaribia zaidi nyota ambayo inang'aa masaa ya asubuhi. Katika kitabu cha Ufunuo 7 tutakuwa tunaangalia series ya kitabu cha Ufunuo 7, na kuna maneno muhimu ambayo tunafaa tufahamu katika kitabu cha Ufunuo 7. Na kabla hujaingia katika kitabu cha Ufunuo 7, utakuja kuona ya kwamba hii chapter ya Ufunuo 7 imewekwa katikati na vitu viwili. Kitu gani na gani? The sixth seal and the seventh seal. Unapoangalia Yohana anapoangalia muhuri saba, muhuri saba anazungumzia historia ya dunia. Makanisa saba Yohana anazungumzia historia ya kanisa la Mungu kutoka mwanzo hadi mwisho. Na sasa anapokuwa anazungumzia historia ya dunia ama vipindi saba vya dunia kabla Yesu arudi mara ya pili, anapofika muhuri wa sita kuna kitu ambacho anakiona. Na anapokiona anakatiza kabla hajaenda katika muhuri wa saba.
Anatuelezea kitu fulani kwa sababu muhuri wa saba ni kufunuliwa kwa nyota ya asubuhi ambayo tunaelekezwa kuifikia kupitia unabii. Na sasa unapoangalia Ufunuo 7 ni kitu ambacho unaweza kiita ni parenthetical ama imewekwa katika mabano. Wale ambao wanafahamu parenthesis ama mabano ni bracket. Kwa hivyo Ufunuo 7 imewekwa katikati na Ufunuo 6 na Ufunuo 8. Ni nini ambacho kiko katika Ufunuo 6? Ningetaka tuende hapo tuangalie kitu fulani. Unapoingia katika Ufunuo 6, Yohana anaelezea kuhusiana na muhuri wa sita. Na muhuri wa sita unahusiana na nini? Twende pale. Yohana anasema, "And I beheld when he had opened the sixth seal, and lo, there was a great earthquake." Kwa hivyo muhuri wa sita, Yohana kile anachoona ukifunuliwa, anaona great earthquake ama tetemeko la ardhi, na kitu cha pili anaona and the sun became black, na akaona jua limetiwa giza. Na kitu cha pili akaona and the moon became as blood. Kitu cha tatu akaona mwezi umeweza kutiwa ama umeweza kuwa kama damu, na kitu cha tatu and the stars of heaven fell onto the earth. Na kitu cha nne akaona nyota za mbinguni zikianguka. Ni nini ambacho Yohana alikuwa anakiona? Akazidi kusema alipoona kulikuwa na tetemeko la ardhi, kulikuwa na kitu cha pili, jua likatiwa giza, mwezi ukawa kama damu, nyota zikaanza kuanguka. Matukio kama hayo yakitokea duniani, unafikiri watu watakuwa na amani? Hawatakuwa na amani. Matukio kama hayo yalipotukia, Yohana akaona kitu gani? Akaona katika Ufunuo 6:14 mpaka 17, and the heaven departed as a scroll when it is rolled together, and every mountain and highland were moved out of their places, and the kings of the earth, and the great men, and the rich men, and the chief captains, and the mighty men, and every bondman, and every free man hid themselves in the dens and in the rocks of the mountains, and said to the mountains and the rocks, "Fall on us, and hide us from the face of him that sitteth on the throne and from the wrath of the Lamb. For this great day of his wrath is come, and who shall be able to stand?" Yohana akaangalia akaona wafalume wakuu wa nchi, majemedari na watu wakubwa duniani. Tunaweza waita mapresident, prime minister, watu wakubwa duniani. Walipoona ya kwamba jua linaenda kutua giza, tetemeko la ardhi, nyota zimeanza kuanguka na mwezi ukawa kama damu, wakaanza kuambia miti ituangukie, mawe yatuangukie, ili kuwe namna gani? Waweze kusitiriwa katika utukufu wa mfalme ambao tumeweza kuona anakuja kurudi mara ya pili. Na walipoona hayo mambo, ni nini ambacho kilikuwa kifuate? Yohana akauliza swali, ni nani ambaye ataweza kusimama? Ni nani ambaye ataweza kusimama? Ufunuo 7 inaenda kujibu swali, ni nani ambaye anaenda kusimama? Ni nani ambaye atasimama wakati huo mambo hayo yataweza kutukia? Na kabla tujaingia hapo, ili tujue kama watu ambao wanafaa kusimama wanafaa kuwa wamesimama ama wanafaa kujiandaa wasimame ama walisimama, tunafaa tuangalie kitu ya kwanza. Je, kulikuwa na tetemeko la ardhi? Je, kuna wakati jua lilitiwa giza? Je, kuna wakati mwezi ulikuwa kama damu? Je, kuna wakati nyota zilianguka kutoka mbinguni? Na tukiona haya matukio mane yalitukia, tunafaa kujua watu wanafaa kuwa wamesimama. Wale ambao Yohana anauliza swali ni akina nani? Na ili ujue ni akina nani, si jina unafaa kutaja, ni tabia ambayo Yohana anataka kueleza Ufunuo 7, tufahamu ni akina nani. Utakuwepo wewe ama nitakuwepo mimi. Ni nani ambaye angetaka kusimama katika hao watu? Asanteni sana. Hebu tuone ni akina nani hao. Na kabla tuone ni akina nani walisimama ama wanaweza kusimama, tunafaa tuangalie wakati gani kulikuwa na tetemeko la ardhi. Limewahi kuwa duniani kweli ama tunangojea likuje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama lilikuja tetemeko la ardhi, tunafaa kujua watu wanaandaliwa waweze kusimama. Na kama halijawahi kuja, hao watu tunafaa kujua muhuri wa sita bado hujafikiwa. Unapoangalia katika historia, unaona ya kwamba katika mwaka wa 1755 Novemba kulikuwa na tetemeko la ardhi ambao Mungu aliweza kufunulia watumishi wake na akafunulia pia nabii Ellen White. Akaweza kumuonyesha ya kwamba ilikuwa ni fulfillment of the prophecy of Revelation ambao Yohana alionyeshwa kutakuwa na tetemeko la ardhi. Na unapochunguza hii tetemeko la ardhi linajulikana kama tetemeko la Lisbon. Na Lisbon ni taifa. Na unapozidi kuangalia halikuwa Lisbon peke yake, lilikuwa dunia mzima. Na ndio sababu tunaambiwa hapa ilikuwa though commonly known as the earthquake of Lisbon, it extended to the great part of Europe. Ilifika sehemu za Europa. Earthquake ilifika pia hapa Afrika na pia Marekani na mataifa mengine kama Indias, Ireland of na Norway, Sweden na hizo zingine kama Great Britain. Afrika ikiwa moja ya hizo taifa iliweza kukumbana na hili tetemeko la earthquake. Lilikuwa mwaka gani tetemeko, wale ambao wameweza kusikia nikitaja? Mwaka wa 1755 November 1st. Yohana akaweza kuona mambo ambayo atatukia miaka 2000 kutoka siku zake. Akaonyeshwa kwamba katika muhuri wa sita utakapofunuliwa, na muhuri wa sita unapofunuliwa, Yohana anaona kutakuwa na tetemeko la ardhi mwaka wa 1775. Kitu cha pili akaona jua litatiwa giza ama mwezi utakuwa kama damu. Mwezi ulikuwa kama damu wakati gani? Unapoingilia tena katika historia, tunaambiwa the moon refused to give a light the following night. Siku ambayo ilikuwa inafuata mwezi ulikataa kutoa nini? Mwangaza wake. And when it didn't appear, it bore the appearance of blood as described in this prophecy. Mwaka gani? May 19, 1780. May 19, 1780. Mwezi ukaweza kutua giza kulingana na unabii wa Yohana wa Patmo. Historia inaonyesha wazi ya kwamba hiyo siku mwezi uliweza ama jua iliweza jua ama mwezi uliweza kuwa kama damu. Kitu cha pili ambacho Yohana anazungumzia, tunaambiwa ya kwamba jua lilikuwa litue giza na nyota ziweze kuanguka. Nyota ziliweza kuanguka wakati gani? Katika historia kuna mahali ambapo tunaona nyota zikianguka kutoka mbinguni. Ndiyo. Na ndio sababu unakuta mtu ambaye anaitwa William Miller, kilichochangia sana aweze kuamini ujumbe wa 1844, ujumbe wa Danieli, ya kwamba hekalu ilikuwa itakaswe baada ya siku 2300, ilifikia Novemba 13, 1833. Akaweza kuchunguza unabii na kuona nyota zilikuwa zianguke, na Novemba 13, 1833 nyota zikaweza kuanguka kutoka mbinguni, na neno la Mungu likatimia jinsi ambavyo lilikuwa limetabiri ya kwamba kutakuwa na tetemeko la ardhi, jua litatiwa giza na pia mwezi utakuwa kama damu. May 19 mwaka wa 1780 ilikuwa ndio siku ambayo mchana ilikuwa giza ambayo haijawahi onekana hata usiku. Na November 13, 1833 tuona ya kwamba nyota nazo zinaanguka kutoka mbinguni. Unabii huo ukaweza kutimia. Yohana alipoona akaona wafalme wa dunia wakikimbia, akaona wakuu wa nchi wakitoroka, wakiambia milima tuangukie. Lakini swali ambalo Yohana aliuliza ni nani ambaye ataweza kusimama? Ni yupi ambaye ataweza kusimama katika huo wakati? Ukiangalia haya mambo tumeweza kuyaona, tumeweza kuona Ufunuo 6:12 mpaka 13, Yohana aliweza kutabiri mambo haya. Kulikuwa na nyota zianguke, mwezi kama damu, jua litue giza, tetemeko la ardhi. Alipoona haya mambo akauliza swali, ni nani ambaye atakayeweza kusimama? Yohana kabla hajaenda katika muhuri wa saba ambayo iko katika Ufunuo 8, akauliza ni nani ambaye ataweza kusimama. Kwa hivyo hapa ni Ufunuo 7. Tunaona hii ni chapter ambayo tunaenda kuiangalia na iko katikati ya yule ambaye ataweza kusimama na kurudi kwa mwana wa Mungu Yesu Kristo. Sasa kabla tuangalie Ufunuo 7, nani ambaye atakayeweza kusimama? Ufunuo 8 inauliza, inaingia katika muhuri wa mwisho. Na muhuri wa mwisho unapofunuliwa inaleta nini? What comes when the seventh seal is opened? Ili tuone ni kina nani watakaoweza kusimama. Ufunuo 8:1 tunaambiwa, and when he had opened the seventh seal, na alipofunua muhuri wa saba, there was silence in heaven for about a space of half an hour.
Alipofungua ama muhuri wa saba ulipofunuliwa, kulikuwa na kimya mbinguni. Kulikuwa na kimya wapi? Mbinguni. Kwa kipindi cha kiasi gani? Nusu saa. Kukawa na silence in heaven for about half an hour. Kwa hivyo muhuri wa saba unapofunuliwa, mbingu inanyamaza kwa nusu saa. Nusu saa ni nini? Inaashiria nini? Nusu saa kulingana na unabii, unaposoma kitabu cha Ezekieli. Ningetaka tuende hapo Ezekieli 4:6, tunaambiwa hivi, Ezekieli 4 mstari wa 6. Hesabu hizi ni mahesabu za Biblia na ni mahesabu ambazo siko wazi na hakuna kitu cha kuongeza wala kupunguza. Ezekieli, tufike pale Ezekieli 4 mstari ni ule wa 6, na maandiko yanasema hivi. Ezekieli 4:6, Where and when thou hast accomplished them, lie again on thy right side, and thou shalt bear the iniquity of the house of Judah 40 days. I have appointed thee each day for a year. Kwa hivyo kulingana na Biblia, Mungu anasema, analinganisha unabii, siku moja ni mwaka mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ukichukua kalamu yako useme one day equals 1 year. Siku moja iko na masaa 24. Tuko pamoja? Mwaka uko na siku 360, sio 365 ama 365 and a half ama a quarter, ni 360. Kwa hivyo ukisema 24 hours equals 360 days, uulize what about 30 minutes, utapata 30 minutes ni 7 days ama 7 and a half ambayo unaweza chukua ikiwa 7 days. Kwa hivyo mbingu inanyamaza for 30 second, for, sorry, for 30 minutes. Kwa hivyo muhuri wa saba unapofunuliwa, mbingu inafaa inyamaze dakika 30 ambazo ni siku 7. Na hizo siku 7 maandiko inaeleza, ukiendelea kusoma Ufunuo 8, ni siku ambazo Yesu atatumia kutoka mbinguni kuja hapa duniani na kurudi tena mbinguni, kuchukua watakatifu hapa na kurudi mbinguni. Itakuwa ni kipindi cha siku 7. Na ndio sababu kutakuwa na kimya mbinguni kwa siku 7. Yesu anaporudi mara ya pili, mbingu itaachwa katika kimya, achukue watakatifu awapeleke tena mbinguni. Itakuwa ni kipindi cha siku ngapi? Siku 7. Yohana anaangalia itakuwa ni kipindi cha siku 7 watakatifu watasafiri kwenda mbinguni. Na kwa hivyo sasa nataka tuangalie ni akina nani watasimama Yesu anaporudi. Ufunuo 7. Ni nini ambacho kiko katika Ufunuo 7? Katika Ufunuo 7, Yohana anapoangalia anaona kitu fulani. Kitu gani? And after these things I saw, na ukumbuke ni swali ambalo liko Ufunuo 6 mstari wa mwisho. Yohana anajibu ni akina nani watakaosimama. And after these things I saw four angels standing on the four corners of the earth, holding the four winds of the earth, that the wind should not blow on the earth, nor on the sea, nor on any tree. Ya kwamba Yohana anapoangalia sasa wale watakaoweza kusimama, akaona malaika 7 wameshikilia pepo nne za dunia, na ni ya kwamba pepo za dunia zisivume juu ya nchi. Nataka uangalie hizi vitu vizuri ambazo Yohana ametaja hapo. Aliona malaika wanne wameshikilia pepo nne za dunia, na ili ya kwamba zisivume juu ya nchi. Kama unaandika, andika kwanza nchi hapo, kwa sababu tutakuja kuangalia nchi ni nini, kwa sababu sio nchi ambayo tunaifahamu. Akaona wameshikilia upepo usivume juu ya bahari. Kama unaandika notes zako, andika bahari. Na akaona tena wameshikilia upepo usivume juu ya miti. Tutakuja kuona miti ni nini. Kwa hivyo malaika wane wanashikilia pepo nne za dunia ya kwamba zisiweze kuvuma. Ningetaka tuweze kuangalia ni nini ambacho Yohana anazungumzia hapa. Yohana, unaona malaika wane wameshikilia pepo nne za dunia. Kwani hizi pepo nne za dunia zinaweza kuwa nini?
Hebu tuingie, kabla hatujaangalia hizo pepo nne, tuangalie anashikilia hizo pepo nne zivume juu ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ardhi ni nini kulingana na maandiko? Ardhi ni nini? Kitabu cha Isaya. Hebu tuingie katika kitabu cha Isaya. Na kabla tujaenda hapo katika kitabu cha Isaya, ningetaka uangalie kitu fulani tutakapokuwa tunaangalia hizi figures ambazo Yohana anaonyeshwa. Hebu tuingie katika kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya 24 mstari wa 5. 24 mstari ni wa 5. Tuko pale. Yohana, unapoangalia kitabu cha Ufunuo 15, nataka nikuletee kitu kingine ambacho tutakuwa tunaangalia. Ufunuo 15 na 16, Yohana anaona malaika saba wamebeba mapigo saba wanaleta duniani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma Ufunuo 15 mstari wa kwanza, inasema hivi. Yohana anaangalia anaona nini? Ufunuo 15 mstari ni ule wa kwanza. And I saw another sign in heaven, great and marvelous, seven angels and the seven having the seven last plague, for in them is filled up the wrath of God. Yohana anaona malaika saba wamebeba hasira ambao wanakuja kuimwaga duniani. Kuna connection kubwa sana ya mapigo saba na Ufunuo 7. Kuna connection kubwa sana ya Ufunuo 7 na Ufunuo 15 na Ufunuo 16. Na sasa nataka uangalie, tutakapokuwa tunaangalia malaika wano wameshikilia upepo usivume juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie malaika wa kwanza anapokuja anamwaga pigo lake la kwanza wapi? Ufunuo 16 mstari wa pili. Tuanzie mstari wa kwanza. Malaika wa kwanza ambaye akona pigo la kwanza anapokuja anamwaga wapi? Ufunuo 16 mstari wa kwanza na wa pili. And I heard a great voice out of the temple saying to the seven angels, Go your ways and pour out the vials of the wrath of God upon the earth. And the first went and poured out his vial upon the earth. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wa kwanza anamwaga pigo lake wapi? Duniani. Na Yohana aliona malaika wane wanashikilia pepo nne zisivume juu ya nini? Ya nchi. Unaona connection? Malaika wanashikilia pepo zisivume juu ya nchi, na malaika wa kwanza ambaye anamwaga pigo la kwanza anamwaga katika nchi. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Nataka tuangalie sasa nchi ni nini, ili tuone upepo unashikiliwa usivume wapi na pigo la kwanza linamwagwa wapi? Ni katika nchi. Isaya 24. Twende hapo. Isaya, katika kitabu cha Isaya 24 mstari ni ule wa
Ondoa kibuyu cha maji.
5. And the earth is defiled and the inhabitants thereof. Isaya anasema dunia imeharibiwa na wanaoikaa. Because they have transgressed the laws, changed the ordinance, broken the everlasting covenant. Therefore as the curse devoured the earth, they that dwell therein. Kwa hivyo dunia bila watu si kitu. Ila maandiko yanapotaja dunia ni watu wanaoikaa. Kwa hivyo Yohana anaona malaika wanne wanashikilia pepo ili isivume juu ya watu, na malaika wa kwanza anamwaga pigo lake juu ya watu ambao ni wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Pigo la pili linamwagwa wapi? Ufunuo 16 mstari wa 3, and the second angel poured out his vial upon the sea. Pigo la tatu linamwagwa juu ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Linamwagwa juu ya bahari, na bahari inapomwagiwa pigo la pili zinakuwa kama damu. Na malaika wa Ufunuo 7 aliona na Yohana aliona malaika wanne wa Ufunuo 7 wameshikilia pepo zisivume juu ya bahari. Tuko pamoja? Kwa hivyo kuna bahari Ufunuo 7 na kuna bahari katika mapigo saba likiwa ni pigo la pili. Tuko pamoja mpaka hapo? Na bahari inasimamia nini? Katika Ufunuo 17 mstari wa 15. And he said unto me, the waters which thou seest, where the whore sitteth, are peoples, multitude and nations. Kwa hivyo bahari inasimamia Kabila, lugha na jamaa, inasimamia watu. Malaika wanne wanashikilia pepo nne zisivume juu ya watu, ambayo ni ishara ya bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ishara ya nne, Yohana anaona malaika wanne wanashikilia isivume juu ya miti. Malaika watatu anamwaga pia yeye pigo lake juu ya miti. Tunakubaliana hapo? Anamwaga juu ya, hebu tusome Ufunuo 16:4. And the third angel poured out his vial upon the rivers and the fountains of waters, and they became blood. Malaika watatu anamwaga na yeye pigo lake katika chemichemi na mito. Malaika wa pili alimwaga katika yale big water bodies kama lake, seas, hizo kubwa kubwa, akaanza hizi ndogo ndogo. Malaika watatu naye anakuja kumwaga pigo lake katika hizi kama ni mito, hii water bodies ambazo ni ndogo ndogo. Sasa unaweza niuliza miti iko wapi hapo? Kwa sababu tumeona malaika wane anashikilia upepo kitu cha tatu usivume katika juu ya miti. Malaika watatu anamwaga pigo lake katika rivers and fountains, chemichemi ndogo ndogo za maji. Kwani chemichemi ndogo ndogo za maji zina uhusiano gani na miti? Hebu tuone zina uhusiano gani. Tunaposoma katika kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi 1:1 hadi mstari wa 3 inatuambia, "Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly." Amebarikiwa mwanadamu yule ambaye asiyetembea katika njia za wenye dhambi. Nor standeth in the ways of the sinner, ya kwamba hata asimami katika njia za wenye dhambi. Nor sitteth in the seat of the scornful. But his delight is in the law of the Lord. Na yeye furaha yake ni sheria ya Mungu. And in his law doeth he meditate day and night. Mstari wa 3 tusikize sasa, unasema, and that person, huyo mtu anayeshikilia sheria ya Mungu, he shall be like a tree. Atakuwa kama nini? Atakuwa kama mti planted by the rivers of the water. Amepandwa kando ya chemichemi za bahari. Atakuwa kama mti. Mti ukiwa umepandwa kando ya bahari kama mti huu. Na hii ni bahari, hii ni chemichemi. Huu mti utatoa maji wapi? Kwa hii chemichemi, si ni kweli? Kwa hivyo Yohana katika Ufunuo 7 anaona malaika wanashikilia upepo usivume juu ya miti. Kwa hivyo miti ni akina nani? Ni watu ambao wamepandwa. Ni watu ambao wamepandwa kando na chemichemi. Ni watu ambao wanashika sheria ya Mungu. Ni watu ambao wasiotembea katika njia isiyo ya haki. Ni watu ambao wanatenda haki usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hao ndio watu Mungu amewalinda kupitia malaika wane. Na hao malaika wane ni nini? Nataka tuingie katika kitu kingine. Hao malaika wane ni tumeweza kuona nchi wameshikilia upepo usivume juu ya nchi. Nchi ni watu. Wameshikilia upepo usivume juu ya bahari. Bahari ni watu. Wameshikilia upepo usivume juu ya miti. Miti ni watu wanaoshika sheria ya Mungu na wasiotembea katika njia za wasio haki ama wenye dhambi. Sasa hawa malaika wanashikilia pepo nne. Pepo nne ni nini? Hebu tuingie katika mstari mwingine hapa, anatuambia hivi: Angels are holding the four winds represented as an angry horse. Sister White kile anajaribu kutuambia hapa ni kwamba anabadilisha ile figa tumepata Ufunuo 2, anaileta kwa njia nyingine. Yohana aliona pepo nne. Sister White hizi pepo nne kwa njia nyingine anatuambia ni angry horse. Ni farasi ambao wana hasira, ni farasi ambao wamekasirika. Seeking to break loose and rush upon over the face of the whole earth, bearing destruction and death in its path. Kwa hivyo pepo nne, Sister White anasema ni farasi ambao wana hasira kubwa sana na wanatazamia watakapoachiliwa waweze kutembea juu ya nchi wakiharibu na kuua. Kwa hivyo Ufunuo 7 pepo nne ni farasi wenye hasira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa farasi wenye hasira wakiachiliwa watatembea juu ya nchi bringing destruction and death. Na ndio sababu Mungu akatuma malaika wanne wakuje washikilie. Sasa hawa farasi wanne, hawa farasi wenye hasira ni akina nani? Katika kitabu cha Ayubu. Na kabla tuingie katika kitabu cha Ayubu, hebu tuende katika kitabu cha Methali, Proverbs 21:31.
Proverbs 21:31. Hebu na yeye Methali ituambie hawa wenye hasira ni akina nani? Hawa farasi wenye hasira ni akina nani? Kwani kazi ya farasi ni gani? Kazi ya farasi ni gani? Kama vile tunaambiwa kazi yake ni kuua, ni kuua na kuharibu. Na kazi ya kuua na kuharibu maandiko inaita kwa jina gani? Proverbs 21:31 inatuambia the horse, farasi, is prepared against the day of battle, but the safety is of the Lord. Ya kwamba farasi huandaliwa kwa ajili ya siku ya vita. Kwa ajili ya siku gani? Kwa ajili ya siku. Kwa hivyo Ufunuo 7, wale ni farasi wameshikiliwa, na kazi ya farasi huandaliwa kwa ajili ya siku ya vita. Sasa kuna siku ya vita tumeweza kutajiwa hapa. Hii siku ya vita tukisoma katika kitabu cha Ayubu tunaweza ita siku gani? Kuna siku ya vita. Ayubu anatuongezea nuru gani kuhusiana na siku ya vita ambayo malaika wanne wameshikilia farasi hawa wasikuje juu ya nchi? Ayubu, Job 38:22. Hast thou entered into the treasures of the snow, or hast thou seen the treasures of the hail, which I have reserved against the time of trouble, against the day of battle? Ayubu ikaongeza kitu kingine, ikasema umeingia katika ghala zangu za theluji, umeweza kutazama mawe ambayo nimeweza kuyaweka kwa ajili ya siku kuu ya taabu, siku ambayo ni ya pambano na vita. Kwa hivyo siku ambayo ni ya pambano na vita ni siku ambayo ni ya taabu kuu, ni siku ambayo ni ya vita kuu, ni siku ambayo ninaitwa na maandiko Jacob's trouble. Na Jacob's trouble ni gani? Kama vile tunafahamu Jacob's trouble inakuja wakati gani? Jacob's trouble obvious tunajua inakuja wakati mlango wa rehema unaenda kufungwa. Na Jacob's trouble inapokuja hapa duniani hakutakuwa na kutubu tena, mlango wa rehema utakuwa umefungwa. Kwa hivyo farasi wa Ufunuo 7 ama upepo nne tuliweza kuona kwanza ni farasi, na farasi tukasoma Methali 21:31, farasi huandaliwa kwa ajili ya sikukuu ya vita. Kwa hivyo kuna vita inakuja duniani. Watu ambao watasimama baada ya jua kutiwa giza na mwezi kuonekana kama damu na tetemeko kuu la ardhi na nyota kuanguka, hayo yote mambo yalipita. Watakaosimama wanafaa jua kwamba kuna pambano kuu inakuja duniani na wajiandae kwa ajili ya hiyo pambano kuu. Kwa hivyo Ufunuo 7 malaika wanne wanashikilia time of trouble, na hapo ndio nilikuwa nataka kufika. Kwa hivyo pepo nne ni taabu kuu ya Yakobo ambayo inakuja duniani. Lakini unajua watu duniani wako na mawazo tofauti tofauti. Utasikiza watu wengine watakuambia kwamba Ufunuo 7 ni sheria ya Jumapili imeshikiliwa. Ufunuo 7 wengine watakwambia ni sanamu ya mnyama imeshikiliwa isisimamishwe. Lakini maandiko yakatuambia kwamba Ufunuo 7 malaika wanashikilia taabu kuu ya Yakobo isiharakishwe kuja duniani, watu wa Mungu kama hawajatubu. Na ndio sababu Dada White anapoingia katika ifungu anajaribu kuconnect malaika wanne na pepo nne na mapigo saba. Kwa hivyo mapigo saba ndiyo taabu kuu inakuja duniani, taabu kuu ya Yakobo. Na ni kwa nini taabu kuu ya Yakobo ambayo inakuja, ama taabu kuu, sio taabu kuu ya Yakobo bali taabu kuu ambayo inakuja duniani, ambayo inakuja kuangamiza wenye dhambi. Na ndio sababu tunaambiwa katika ifungu, I saw that four angels would hold the four winds, ya kwamba niliweza kuona malaika wanne watashindi kushikilia taabu isikuje duniani, Until Jesus work was done, mpaka kazi ya Yesu ambayo anaifanya katika hekalu ya kutupatanisha na Mungu isifike mwisho. Akiwa kama kuhani mkuu anatupatanisha na Baba yetu, na tunaambiwa until Jesus work done in the sanctuary and then will come the seven last plague. Kwa hivyo malaika wanne wanashikilia pepo nne ambayo ni ishara wanashikilia mapigo saba na taabu kuu isikuje duniani kabla upatanisho hujafika mwisho. Alafu inazidi kusema these plagues arrange the wicked against the righteous. They thought that we had brought the judgment of God upon them, and that if they could get rid of hand of us, the plagues would then be stayed. Wanasema ya kwamba hao ndio wameleta mapigo saba ambao ni watakatifu, na kama tutaondoa duniani tutakaa sisi vizuri. Na sasa ukizidi kusoma Early Writings 36 paragraph ya pili na tatu ya kusonga mbele, sheria inakuja universal death decree ya kuangamiza wote ambao wanasimama kwa ajili ya kumlaki Bwana Yesu anaporudi mara ya pili. Yohana alipoona hayo matokeo akauliza, ni nani ambaye atakayeweza kusimama? Tumeweza kuona matukio yanayoandaa watakaosimama yameweza kupita since 1844. Tukaona matukio yale yote Ufunuo 6:12 mpaka 14 yametimia. Kwa hivyo swali la yule ambaye atakayeweza kusimama linafaa kuwa linajibiwa sahihi. Na mapigo saba yanamwagwa wakati gani? Ni wakati ambao Danieli alitazama Mikaeli atasimama. Danieli 12. Danieli akatazama akaona ya kwamba katika Danieli 12 mstari wa kwanza akaona kuna wakati Mikaeli atasimama. Yesu Kristo akiwa kuhani wetu atasimama. Na tunaambiwa hivi, niwo ni wakati gani? Mapigo saba yanapoenda kumwagwa kutakuwa namna gani? And at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people, and there shall be a time of trouble, such as never was since there was a nation, even unto that same time. And at that time thy people shall be delivered, everyone that shall be found written in the book of the Lamb. Kila mmoja ambaye atapatikana jina lake liko katika kitabu cha mwana kondoo aliyechinjwa kabla ya dunia kuwekwa msingi, ndiye ambaye atakayeweza kuokolewa. Danieli akaona watakatifu watasimama, na Yohana na yeye akitazama Ufunuo 22:11, maneno ambayo Yesu atayatamka akimaliza kazi yake ya kutupatanisha ama kupatanisha mwenye dhambi na Mungu ni katika kitabu cha Ufunuo 22. Yohana akasikia maneno haya ambayo yanaenda kutamkwa mlango wa rehema unapoenda kufungwa. Kwa hivyo malaika wanne wanashikilia pepo nne zisivume, ama wanashikilia mapigo saba, wanashikilia taabu isikuje duniani kama watu wa Mungu hawajaandalika. 22 mstari wa 11. Yesu anapomaliza kazi upatanisho atasema maneno haya: He that is unjust, let him be unjust still, and he which is filthy, let him be filthy still, and he that is righteous, let him be righteous still, and he that is holy, let him be holy still. Aliye mtakatifu azidi kutakaswa, aliye mwenye haki azidi kuwa na haki, na aliye mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi. Hakuna kutubu tena, hakuna kurekebisha matendo yako tena, na tunajua ya kwamba maneno haya yanaashiria tabia. Kutakuwa na vikundi viwili peke yake, kikundi ambacho kitaamua kumfuata Mungu wa mbinguni na kikundi ambacho kitaamua kufuatana na serikali ya dunia hii, Lucifer ambaye alimwasi Mungu na akapewa nafasi ya kusimamisha sheria yake. Kwa hivyo nataka ufahamu jambo hili, ndugu zangu na dada zangu, tunapotamatisha sehemu ya kwanza ya Ufunuo 7. Kabla ya pepo nne kuvuma, kabla ya pepo nne kuvuma, kutakuwa na kitu ambacho kinaitwa threatening, kutishwa. Pepo nne kabla hazijavuma duniani, Kama taabu haijakuja kwa watu wa Mungu, kuna kitu kinaitwa kutishwa. Wengi wanafahamu kutishwa. Kutishwa kwa watu wa Mungu itakuwa ni nini? Kabla hawajaelekea kuuawa, watakuwa wametishwa. Watatishwa kwa njia gani? Volume 5 of Testimony tunaambiwa hivi: the time is coming when we cannot sell at any price. Then decree will soon go forth prohibiting men to buy or sell of any man save he that has the mark of the beast. We came near having this realized in California a short time since, but this was only the threatening of the blowing of the four winds. Nataka niulize swali yule ambaye alikuwa anasikiza. Apostle Muthomi, tumeweza kuona kabla pepo nne hazijavuma watu wa Mungu watatishwa. Pepo nne ni nini?
Ni mapigo saba.
Asante. Ama taabu kwa watu wa Mungu. Swali la pili, kabla ya mapigo saba kumwagwa duniani, kabla ya watu wa Mungu kutishiwa kuuawa, kutakuwa na kitu kinaitwa threatening ama kutishwa. Watatishwa kwa njia gani?
Na kukatazwa kuuza na kununua.
Asante. Kabla watakatifu hawajauawa, hawajawekewa siku ya kuuawa, watatishwa. Na matisho ni yapi? Tunaambiwa hawataweza kununua wala kuuza. Nabii anasema hivi, we came near having this realized in California short time since. And wait, kuna wakati California ilikuwa imepitisha sheria ya kutonunua wala kutokuuza. Anasema tulipitia hiyo kutishwa hapa California, na watu wengi hawakutarajia ingekuwa hivyo. Na haikuwa sheria dunia yote, ilikuwa tu ni sehemu kidogo, lakini kutishwa ikawa ya juu sana. Lakini anasema dunia yote itakapotishwa ya kwamba hautanunua wala kuuza, tukijua kwamba the mark of the beast ama alama ya mnyama inakuja kulazimisha ulimwengu. Tisaite nasema utakatazwa kununua wala kuuza, but this will be only the threatening of the four winds. Kwa hivyo kabla pepo nne hasijavuma, watu wa Mungu watatishwa. Swali ni hili: shall we sleep on the very verge of the eternal world? Tutalala tunapoitazama Kanaani ya mbinguni? Tutazunguka jangwani tukikataa njia ya haki? Shall we be dull and cold and dead? Oh, that we might have them breathe. Oh, that we might have in our churches the spirit and breath of God breathe, sorry, the spirit and breath of God breathe into his people, that they might stand upon their feet and live. We need to say that the way is narrow and the gate straight. But as we pass through the straight gate, its wideness is without limit. Ya kwamba tutaweza kulala tukiitazama dunia ambayo ni ya milele. Yesu anakaribia kurudi mara ya pili. Kanisa inafaa kuwa na roho, spirit ambayo Yesu aliblow kwa wanafunzi 12 alipokuwa anawatuma. Na Mungu alipoona hatujaandalika, akatuma malaika wake. Na ningetaka mtu mmoja anisomee sasa 3:22 Lamentation ama Maombolezo 3:22 tukimalizia. Tutalala wakati ambapo tunahitaji kuwa na lively church. Watu wengi wameweza kuchanganya washiriki pamoja na ulimwengu na tukakataa kuelewa sound doctrine. Na ndio sababu tunafaa kuwa wachunguzaji wa maandiko. Mungu wetu ni Mungu wa rehema sana. Alipotazama kipindi cha mwisho ambavyo kitakuwa na ugumu, watu watakuwa wamepoteza mwelekeo, akatuma malaika wane washikilie mapigo na taabu kwa watu wa Mungu isikuje haraka. Na Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Msomaji, nisomee 3:22. Inasema nini?
Inasema hivi:
Soma.
Huruma za Bwana kwamba
Ni huruma za Bwana kwamba
hatuangamii,
hatuangamii.
kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Kwa kuwa rehema zake, kwa kuwa rehema zake,
Hazikomi. Hazikomi.
Komi.
kwa kuwa rehema zake, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Hasikomi.
Kwa hivyo ni huruma. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu wetu ni Mungu wa upendo. Mungu wetu anajali maisha ya kila mmoja wetu, hata tunapozidi kupotoka na kutenda dhambi, anakupembeleza. Hebu nisomee kitabu cha Hosea 14:4. Inasema, anasema turudi na atatupenda bure. Yeye ni Mungu, anatupenda bure tu, hahitaji kitu chochote. Kienda kwake atakupenda jinsi ulivyo. Hivi karibuni mlango wa rehema unaenda kufungwa.
Nasema,
Nyinyi mkiwa kama Waadventista, sisi tukiwa kama Waadventista, tumejiandaa kwa njia gani? Tuko na roho ya Mafarisayo kujidai tuko na ukweli wote. Tuko na roho ya Mafarisayo ya kwamba tuko na roho ya unabii na Biblia, kwa hivyo sitaki kuambiwa kitu chochote. Inasema nini msomaji?
mimi nitawaponya kurudi nyuma kwao,
Mimi Mungu nitawaponya kurudi nyuma kwenu.
nitawapenda kwa ukunjufu wa moyo, kwa maana hasira yangu imemwacha.
Kwa maana hasira yangu imeniacha.
Verse 5.
Malizia pale. Kwa hivyo Mungu anasema atatupenda kabisa kwa ukunjufu wa moyo wake. Sehemu ya pili tutakuwa tunaangalia Ufunuo 7 mstari wa 2, na tutaweza kuona upendo wa Mungu ambavyo umekuwa demonstrated, na tunaona akituma malaika anakuja kwa mbio sana ili taabu isikuje duniani, watu wa Mungu waweze kuandalika. Tunafaa kuwa na roho ambayo Yesu alipuliza kwa wanafunzi wake. Na niwakumbushe tena mstari ambao niliutaja tulipokuwa tunaanza. Except your righteousness exceed the righteousness of scribes and Pharisees, you shall never inherit the kingdom of heaven. Let us pray. Our dear everlasting Father, we come out to your presence this Sabbath to glorify your name and honor you, Lord. Thank you for being our Father. Thank you for being our guider and protector of life. Prepare us, Lord. We have seen before you are coming, there are tokens that you revealed to your messenger, John, the seer of Patmos, that before you appear on this planet, the moon was to turn blind, sun to be darkened, stars to fall from heaven, and a great earthquake to occur. All these things happened. And what you are preparing is the people who are going to stand in the great day. Help us, Lord, for your love is measureless. Be with us as we proceed with our Sabbath study, and it is in Jesus' name we do pray and give thanks. Amen. Be blessed.